Ni tarehe 23 ya mwezi wa 7 mwaka 2021. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV, channel yako ambayo kila siku inakuletea kurasa za magazeti mbalimbali ya Tanzania mapema kabisa. Kama ilivyo ada, ni kushukuru kwa kutuchagua na moja kwa moja tuanze urukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti la Majira. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika Lipumba afungua pazia chanjo ya corona. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4. Anna Mghwira fariki, Rais Samia amlilia. Habari imeandikwa pia katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Majira limeandika sampuli za samaki waliokufa zapelekwa kwenye uchunguzi. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Rais Samia Tony Blair wateta Ikulu jijini Dar. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Waziri mkuu atoa rai kwa uongozi wa chuo cha ulinzi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Polisi wathibitisha kumshikilia Mbowe. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 11. Gazeti hili likiandika mwanamke adaiwa kuuawa na mumewe kwa kudai ada. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 11 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Jipatia nakala yako usome kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jicho letu sasa ni katika gazeti la Mwananchi. Mwananchi lenyewe likiandika Mbowe na tuhuma za mauaji, polisi wamuhusisha kupanga njama za kigaidi, mauaji ya viongozi wa serikali, yadai wenzake wameshafunguliwa kesi. Chadema yatoa kauli ikiitaja katiba mpya. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika Majaliwa aipa mzigo bodi ya korosho. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Serikali yatangaza chanjo ya korona, Lipumba tayari. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika mazungumzo Rais Samia na Tony Blair. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Mshtuko kifo cha Anna Mghwira. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi likiandika simulizi ajali ya treni iliyoua kujeruhi 85 Moro. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi. Jipatie nakala yako ya gazeti la Mwananchi ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, tulitazame sasa gazeti la Raia Mwema. Muungwana ni kitendo. Habari iliyopewa kipaumbele ni Mwigulu Kiboko ajipunguzia kodi kwenye makampuni yake kinyume cha maadili ya uongozi. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4. Gazeti la Raia Mwema likiandika huruma ya Rais Samia, punguzo la kodi. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Raia Mwema. Raia Mwema limeandika Mbowe atwikwa ugaidi, watetea haki kimataifa waibuka. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Kesi ya Sabaya mawakili waendelea kumhoji shahidi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 10 na ukurasa wa 11 wa gazeti Raia Mwema. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti Raia Mwema, tulitazame sasa gazeti la Uhuru, ukweli daima. Lenyewe limeandika serikali yamaliza kilio cha wakulima. Namna gani imemaliza? Ni kununua tani 165,000 za mahindi kwa bei ya juu sokoni. Yaingia mkataba na Kenya wa shilingi bilioni 75 kuwauzia. Bei yaanza kupanda yafikia 400 kwa kilo moja. Wakulima vijijini waunga mkono wapongeza. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika serikali kujenga viwanda vya kutengeneza chanjo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Gazeti la Uhuru Ijumaa ya leo limeandika marufuku mikusanyiko isiyo ya lazima. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Waziri Ummy abaini walimu 10 wanaoishi kwenye nyumba moja. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Uhuru likiandika kituo cha utalii wa nyuki kuanzishwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Uhuru likiandika Profesa Mkenda, serikali inapenda kuwaona wakulima wanapata faida kutokana na kilimo. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru, ukweli daima, ikiwa leo ni toleo maalum kwa ajili ya vijijini. Tukiachana na gazeti la Uhuru, tulitazame sasa gazeti la Nipashe. Nipashe lenyewe habari iliyopewa kipaumbele, kinachoendelea dhidi ya Mbowe, akataa kutoa maelezo polisi, RPC yaomba radhi, Chadema yatoa tamko. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika Tony Blair ahidi Tanzania misaada. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Nipashe likiandika shahidi aeleza Sabaya alivyovamia kupora fedha. Habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti la Nipashe limeandika Mghwira afariki dunia, Rais Samia atoa rambirambi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Mama adai kuibiwa kichanga baada ya kujifungua mapacha. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Ijumaa ya leo Nipashe michezo limeandika Simba Yanga za mshashangwe. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Jipatie nakala yako usome kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Lissu apuuzwa. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari imeandika Rais Samia, Tony Blair wateta Ikulu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Anna Mghwira afariki dunia, Samia amlilia. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Profesa Lipumba apata chanjo ya corona. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari. Mbowe hahojiwa tuhuma za ugaidi, mauaji ya viongozi wa serikali. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti la Jamvi la Habari limeandika mmoja afariki, 21 wajeruhiwa baada ya lori kuigonga treni. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jicho letu sasa ni katika habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Jumapili ni jeuri ya pesa. Gazeti hili likipambwa na picha ya Mohamed Dewji Mo pamoja na Gharib wa GSM wa Yanga, huku ukiwa na picha mbalimbali za mapokezi ya timu ya Yanga. Lenyewe likiandika Mo Gharib waonyesha ubabe Yanga, wa surprise Kigoma, ulinzi kambini si mchezo. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Barbara Manara iko hivi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hadithi kali ya beki Mfaume. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 16 wa gazeti la Mwanaspoti. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jicho letu sasa ni katika gazeti la Championi Ijumaa. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni matajiri Yanga waweka mzigo Simba afe. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili, imeandika ni mbinu walioitumia kuimaliza Simba Julai 3. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Champion lenyewe limeandika Simba waifuata Yanga kibabe, watamba wanaenda kuua mwizi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Baada ya mshambuliaji Yanga yatua kwa kiungo wa Misri, ni mmoja wa viungo bora Afrika, mzoefu wa michuano mikubwa. Habari imeandikwa pia katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Champion limeandika Simba watoa tamko ugomvi wa Manara na Barbara. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Utamu wa haya yote unayopata katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na kufikia hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Mimi naitwa Sheikh Ali Mzaina, nikushukuru kwa kutuchagua. Usisahau ku like pamoja na kusubscribe, lakini pia tufuate katika kurasa za Facebook, Instagram pamoja na Twitter ili uweze kupata taarifa mbalimbali kwa wakati pindi zinapotokea. Lakini usisahau kuacha mawazo yako kwenye comment kwa kile ambacho unakisikia kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.